Mama, acha, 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 hivyo vita si vyako. Vita mwachie Bwana apigane mwenyewe. Mwachie apigane nao. Atakupigania nawe utanyamaza kimya. Mwachie, apigane nao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba nimkaribishe Apostle, atawatambulisha alafu atakuwa kwenye neno yeye leo.
Haleluya. Hebu mkaribishe jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani vigelegele na sauti ya shangwe kwa ajili ya kumshangilia Bwana. Haleluya.
Yesu.
Natamani tutambulishane baadaye kidogo.
Amen.
Lakini ninaye kaka yangu Kibanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepanda treni leo asubuhi, amekuja kwa ajili ya ibada ya leo, katoka Dar es Salaam.
Asante Apostle, asante sana. Asante mama yangu Bishop wangu mpendwa. Asante sana mama. Asante mama. Kuna umenikumbusha lile neno kama yule mwanamke aliyevuja nini akashika upindo wa. Sasa nimekugusa hapa nadhani nimepata baraka mama, hata kama hujasema. Baba nakushukuru sana. Asante sana. Apostle nakushukuru sana kwa kweli. Namshukuru sana Prophetess mdogo wangu Lilian. Mimi naitwa Absalom Kibanda. Kwa kweli mama yangu nimefurahi kumuona hapa. Mara ya mwisho niliabudu pale makao makuu, lakini alikuwa anatoa huduma sehemu nyingine. Nilipata mwaliko na nilipata mwaliko ni mara ya pili kufika hapa. Kwa kweli nimeona matendo makuu ya Mungu. Alafu ajabu simu yangu nakupigia wewe na mimi sijaipiga. Na wala sijaishika, nimeshangaa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa matendo makuu. Lakini nasema Apostle hakuwepo siku ile wakati nazungumza Dar es Salaam, lakini kwa sababu nilisema ujumbe unamgusa leo, kwaya ya El Shaddai hamjamwangusha Apostle. Siku ile kama mnakumbuka nilisema kidogo, nikasema jamani, mimi nilimwona Apostle akiimba akiwa kijana mdogo na Prophetess. Nikaona viwango, nikasema kama leo mama hii kwaya kama imenijibu, imesema kaka yetu mzee wetu, hapana, hii ndio El Shaddai kwaya. Kwa kweli natoa milioni 1 kwa kwaya, kusaidia kwaya. Mama anaelewa, hili si langu hili. Hili si langu. Hili ni agizo alitoa Nabii Bruno Kinunda kwamba kila wakati huo unaikumbuka kwaya. Na akasema ninafanya kuwa mdhamini wa kwaya. Wakati ule Philemon Apostle akiimba kwaya. Kwa kishindo kile ambacho nimekiona leo hapa. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Yaani hakupata tena matatizo ni mpaka leo. Yuko vizuri, anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi Mungu wa El Shaddai na mfahamu vizuri sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika hapa. Mungu ni mwema, nafikiri anaendelea kutuendeleza. Kwa hiyo tuko pamoja, tutaendelea kulijenga kanisa letu taratibu, najua tutafika. Amina. Samahani. Namshukuru mama pia.
Hakuna Mungu
Mama Kinunda. Jamani, mama huyu sina la kusema, lakini Mungu amuongezee umri mrefu sana, aendelee kutujenga, aendelee kutujenga kama alivyotujenga wakati mzee akiwepo. Mungu atubariki sote. Amen.
Kwa kweli kwa siku ya leo mimi sitakuwa na mengi ya kusema, bali nina furaha. Haleluya. Mengi nitaongea siku nyingine. Kwanza nafurahi kabisa kwa ajili ya kwaya. Wimbo walioimba mara ya mwisho wametoa ujumbe wote, kila kitu. Haleluya. Ukikaa na Mungu kwa imani, hakuna kitu kitakachopungua kwako, na wala hata kuacha. Neno la Mungu alisemi uongo hata siku moja.
Ni wewe utasema uongo na kwenda kutubu, lakini Mungu hasemi uongo hata siku moja. Hesabu 23 mstari wa 19, neno la Mungu halisemi uongo hata siku moja. Na popote linapotumwa linaenda linafanya kazi na kurudi. Bila kufanya kazi halirudi. Linafanya kazi alafu linarudi. Isaya 55 mstari ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8 imesema, kikaa na Mungu pamoja na kuamini na kuyatenda yale yaliyonenwa na yeye na kuagizwa, hata kupungukia hata dakika moja, na wala hata kuacha. Watesi wako na vita vyako Mungu atapigana. Kutoka 23 mstari ule wa 22. Yeremia 1:12 amesema yeye anadhihirisha neno lake. Usiombe tu kuomba mradi unaomba. Sema ni wapi nimesema, lazima litimize. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa wapiga picha, kwa wote waliofika. Mchungaji mkubwa wa El Shaddai hapa Dodoma. Waendelee kutupa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliwachagua muweze kuvuta watu wake wanaopotea kwa imani na kuvumilia. Nilisema hata jana, Yesu Kristo wakati anatoa neno alitukanwa, alizarauliwa, lakini hakusubutu kufunua kinywa chake na kujibu. Alikuwa anaendelea na kazi. Naomba na nyie mfanye vile vile. Bwana awatie nguvu.
Haleluya. Lakini tunayo mambo mengi sana na muda ni mchache. Ila ndani ya neno kuna uimbaji, tutaendelea kuimba. Endelea tukisimama hivyo hivyo. Nami nashukuru sana mtumishi wa Mungu kaka yangu Kibanda. Kweli alitukuta tukiwa vijana kabisa tunaimba, na saa hizi majukwaa yale ambayo tulikuwa tunatumia sisi kuimba, watoto wetu nao wameingia. Haleluya. Kwa hiyo zile madhabahu ambazo sisi tulikuwa tunaimba, watoto nao wanasimama saa hizi wanafanya nini? Wanaimba uzao juu ya uzao, baraka juu ya baraka. Na mimi natamka leo kizazi chako kikamjue Bwana, hawatapotea, watabaki chini ya ulinzi wa Bwana, hawataenda mbali, bali Bwana atawakusanya kama mtu mmoja, na watabaki wakitumika kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina. Somo la leo linasema Bwana amenifanya kuwa mkuu. Haleluya. Bwana amenifanya kuwa, haleluya. Na mimi kuna maneno machache tu nitakupitisha yanayothibitisha na wewe mwenyewe utaona ninachokizungumza. Haleluya. Mwanzo 24:34 mpaka 35. Sijui nani ameniondolea hapa, lakini mama utafungua Ruth 2:1 na Samueli wa kwanza 25:2. Mimi ngoja nisome kitabu kile cha 24 34 35. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nitasoma katika jina la Yesu. Nitasoma katika jina la Yesu. Amina yako nataka iwe na nguvu kidogo ili neno liende mbali. Sema amina. Akasema mimi ni mtumwa wa Ibrahimu. 35 anasema na Bwana amembariki sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo, ng'ombe, fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wamesikia mtu mkuu ana vitu gani? Wangapi wamesikia? Umesikia vitu alivyo navyo? Amesema na Bwana amemfanya kuwa mtu mkuu, si ndio? Amempa kondoo, ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisome Ruth.
Ruth 2 mstari ule wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake, Elimeleki, na jina lake aliitwa Boaz.
Na jina lake aliitwa nani?
Boaz.
Kwa hiyo jina, ukishakuwa mtu mkuu na jina lako linakuwa nini?
Boaz.
Linakuwa kubwa.
Kubwa sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Amen.
Ngoja tuendelee kupata ushahidi wa maandiko.
25 Samueli wa kwanza mstari wa 2.
Amen.
Anasema kisha na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmel. Na yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, na alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmel. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, tumalizie mtu mmoja ambaye wengi huwa wanamtumia sana, anaitwa Ayubu. Sema Ayubu.
Ayubu.
Sema Ayubu.
Ayubu.
Ayubu 1:3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa Dodoma. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mkuu sana kuliko watu wa mahali ulipo. Sema amina.
Amina.
Nasema wewe ni mkuu sana kuliko mahali ambapo upo. Watu wote wanapokutazama wanajua kabisa liko tumaini. Sema amina. Naomba ukae, ila sijasema ukae pamoja na kinywa chako. Amina ilitatakiwa iwe kubwa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikupitishe kwenye maeneo machache alafu tuende kwenye kuomba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikupitishe kwenye maeneo machache. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Saa hii.
Saa hii.
Hili neno lako.
Hili neno lako.
Kama ulivyosema.
Kama ulivyosema.
Yohana 6:63.
Yohana 6:63.
Neno lako ni roho.
Neno lako Ni roho.
Tena ni uzima.
Tena Ni uzima.
Na saa hii ule uzima unaingia ndani yangu ili kufufua vile ambavyo vimekufa, vile ambavyo vimepotea vinarudishwa kwa jina la Yesu.
Na saa ule uzima unaingia ndani yangu. Ili kufufua vile ambavyo vimekufa, vile ambavyo vimepotea, vinarudishwa Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Mchapie Yesu makofi mengi sana. Unapokuwa unaishi kwenye maisha haya, ikiwa unataka kuwa mtu mkuu kama tulivyosoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo 24, anasema yeye alikuwa ni mfanyakazi wa Ibrahimu. Alafu anasema na Bwana alimbariki kwa mali nyingi. Haleluya. Ukirudi ile sura ya 13 mstari ya Mwanzo, anakuambia kabisa Ibrahimu alibarikiwa kwa fedha, dhahabu na vitu vingi. Lakini nilitaka kukwambia jambo moja kwamba kwa nini Ibrahimu aliitwa mkuu? Kwa sababu kwanza alikuwa na Mungu. Sema alikuwa na Mungu. Mwambie jirani yako, kwanza alikuwa na Mungu. Biashara yoyote au kazi yoyote unayoifanya kama Mungu hayupo, ujue kabisa hautaenda mbali. Haleluya. Nataka kusikia amina. Sema amina. Kazi yoyote unayoifanya kama Mungu hayupo nyuma yako akikutetea, ujue kabisa maadui zako watakuharibu. Maadui zako watakufilisi. Waliokukusudia mabaya watakuharibia tu. Na nikwambie kwamba watu wa ulimwengu wa giza wamejipanga vizuri. Wamejipanga kwa ajili ya kuharibu kila anayejaribu kuliita jina la Yesu. Sema amina. Na mimi najaribu kumwomba Mungu kila siku kwa ajili yako, kwa ajili yako Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu hawa wameenda viwango vingine sana katika utafiti wa kugundua mambo mapema kuliko hata sisi ambao tuko nuruni. Bwana asifiwe sana. Hawa upande huko hawajanielewa, ila upande huko watanielewa sasa hivi hapa. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja wakati naongea sasa hivi neno la Mungu linapoenda anaenda kuponywa ule ugonjwa alionao. Ile shida ambayo imekusumbua kwa muda mrefu sasa inaisha. Amina yako ndio itakufanya utoke hapo. Sema amina. Haleluya. Angalia, hii imekuwa tangu zamani, na tusianze mbali sana kwa kina Ibrahimu. Hapana, tuanzie hapa kwa Yesu mwenyewe. Wakati Yesu anazaliwa, angalia, kulikuwa na mamajusi wakaitazama nyota yake. Wako mbali wakajua kabisa kwamba yuko mtu ambaye amezaliwa ana vipawa vingi. Na kumbuka kwamba kipawa ndicho kinachokuinua mbele ya watu, ambapo watu wanapoona kipawa chako watajua kabisa kwamba huyu mtoto amebarikiwa kwa kuwa ana vipawa, huyu mama amebarikiwa kwa kuwa ana vipawa, huyu dada amebarikiwa kwa kuwa ana vipawa. Sema amina. Na kipawa chako leo kikainuke watu wakione. Upande huu kipawa chako kikainuke watu wakione. Sijasikia upande huu kipawa chako kikainuka. Haleluya. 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 Anasema hivi kwamba wakati ule Yesu anazaliwa, kumbe walisha Angalia wenzetu walivyokuwa wajanja sana. Yaani saa nyingine wanakaa wanachunguza. Yaani yamekaa yenyewe tu yanaangalia, anasema kwamba kuna mtu ana vipawa yuko Dar es Salaam, kuna mtu ana kipawa yuko Mwanza, kuna mtu ana kipawa yuko Arusha. Wakaanza kufunga safari. Kasome kwenye Mathayo sura ya 2. Haleluya. Angalia haya jamaa ni majanja. Yaani kulikuwa na makuhani, kulikuwa na wanasheria, na kina nani wengine? Manabii walikuwepo, Masadukayo na wote unaowajua wanaokaa hekaluni walikuwepo. Lakini Yesu anazaliwa, machawi ndio yanajua kwamba kuna kitu kimeshuka duniani. Wenyewe wapo kanisani tu kubishana. Kubishana kila saa. Wewe mbona hujanawa miguu? Wewe mbona hujatawala? Wewe mbona hujafanya hivi? Wakati wenzao yanaangalia rohoni, wao wanaangalia mwilini. Wakati wenzao wanatafuta vitu vya rohoni ambavyo wanajua tukiwa imara rohoni hata mwilini mambo ni mepesi. Wao kazi yao ni kubishana. Haleluya. Haleluya. Wanaenda wanakutana na Yesu, wanasema mfalme amezaliwa. Hakuna mtu yote aliyemwapisha kuwa mfalme wala kumtawaza, ila yenyewe akajua huyu ana nyota ya uongozi. Mimi nakwambia kwenye ofisi ulionayo nyota yako ya uongozi itaonekana. Labda hawajakuona sasa, lakini unapoondoka leo umeinuliwa, umekuwa mtu mkuu. Sema amina. Haleluya. Wamejua. Ngoja nikwambie, wako makini sana. Kasoma kwenye kitabu cha Ezekiel 21:21. Kuna mfalme mmoja, mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli lilifundishwa kupiga terafi. Unajua kupiga terafi wewe? Likasoma maini. Unajua kupiga terafi? Ha? Yaani kwamba wenzako wanakusoma kupitia mnyama. Yaani unaona kajimbwa kanakuja kila siku nyumbani kwako. Kumbe ile ni CCTV kamera ya kiroho. Haleluya. Sema fire. Wame fire. Kama kazoea zoea leo utamkuta anabweka, anazunguka hivi tu. Anazunguka nyuzi 36, 360, eh? Anazunguka nyuzi 60. Haleluya. Ili falme limefundishwa namna ya kupiga terafi, linajua ili niweze kumiliki hawa watu lazima nijifunze mambo ya uchawi. Haleluya. Wakristo na sisi tunatakiwa kujifunza namna ya nguvu ya Mungu inavyoweza kufanya kazi kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukatangazwa kuwa watu wakuu kama nyuma yetu hakuna nguvu inayotubeba. Haleluya. Ngoja nikwambie, wako makini, na ndio maana taarifa zako zinaweza kuchukuliwa kupitia ardhi. Ardhi hii unayoiona. Kasome Yeremia 22:29 na 30. Amesema nchi, andika habari zake huyu mama. Andika habari zake huyu mama asipate mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika habari za huyu dada, biashara yake ife. Haleluya. Wewe lini umeitamkia ardhi unaokaa kwako? Ukaiambia ardhi, taarifa zangu hazitaibiwa. Hazitaibiwa taarifa zangu. Kila mahali nitakakokwenda, ninaponyanyua mguu tu, nguvu ya Mungu inaonekana. Hawawezi kusoma. Hawataweza kuisoma hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe kitu kimoja hapa. Ukipata nafasi nyumbani, unavua viatu, si ndio? Unakanyaga ardhi. Alafu unaiambia kuna tukio gani mtaani hapa? Nani anayezuia biashara yangu isiende? Usiku wake ndoto ya mbaya wako itakuja. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hizo taarifa zimeandikwa. Hawawezi kuandika sehemu nyingine chini yake. Anasema ardhi andika. Ardhi andika habari za huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nilikuwa nimekupitisha kwamba uone upande wa wenzako wanavyohangaika usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Yesu kuja kwa kodi, sema kodi. Unajua Biblia hii watu wanaisoma tu, wanasoma tu, wanasoma Unasoma kama gazeti, lakini ina mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina vitu vingi ambavyo Mungu ameviachilia ndani yake. Humo ndani unapoona kuna siri kubwa sana. Na ndio maana hata Yesu kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 13 mstari 25 sema pale. Sasa kuna bwana mmoja alipanda mbegu kondeni, na alipopanda mbegu watu walipolala Adui alikuja akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanalala saa ngapi? Wanalala saa ngapi? Nyakati ambazo watu wanalala ndiko ambako magugu yanafanya nini? Yanapandwa humo ndani. Unahangaika, baba niombee, jini mama ananisumbua, baba niombee, naota nakimbizwa na mende, naota nakimbizwa. Yaani kuna watu mpaka saa nyingine akikusimulia hadithi unasema, yani hata mjusi anakukimbiza kwenye ndoto. Lakini unaweza ukamcheka ukajua kwamba huyu mtu ni mzembe, lakini sio mzembe. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ulimwengu wa roho ulivyo ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Waefeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 17. Mimi natamani nisomee 21. Haleluya. Na kama unaweza ukanifungulia Kolosai sura ya kwanza na mstari wa 16, tunaweza tukapata concept pale. Bwana asifiwe sana. Nataka unapoondoka hapo ujue kwamba ulimwengu wa roho hauko kama unavyofikiri wewe. Usultani, enzi, mamlaka, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vyote vimeumbwa na nani?
Amen.
Na yeye, na vimewekwa na yeye.
Amen.
Unapoona usultani ni mambo ya giza hayo. Haleluya.
Amen.
Enzi, kuna viti vya enzi vya giza na kuna viti vya enzi vya nuru.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa umezaliwa kwenye chimbuko la miungu, kwenye chimbuko la uchawi kama Gideon alivyozaliwa. Gideon amezaliwa sehemu ambako anazaliwa baba yake ni kuhani wa Baali.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ni kuhani wa miungu mingine. Kwenye sura ya 6 ile mstari wa 14, malaika anatokea anamwambia Gideon, ukirudi nyuma kidogo hivi umebarikiwa sana, alafu wewe unaonekana ni shujaa. Gideon akaanza kuongea vitu vya hovyo sana. Anasema ushujaa kutoka wapi? Tungekuwa shujaa tungekuwa tunaonewa hapa na Wafilisti. Malaika akasema hivi, haujajua. Mstari wa 14 anamwambia hivi, ndani yako kuna nguvu, na hiyo nguvu ulionao kaifanyie kazi.
Amen.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema Mungu anajibu zaidi ya yale tuyaombayo na tuyawazayo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi?
Na wasayo ndani yetu.
Ndani yako kuna nguvu. Sema ndani yangu kuna nguvu.
Ndani yangu kuna nguvu.
Haleluya. Unajua watu wengi huwa mnamtumia Ayubu kama sample. Mnamtumia Ayubu kama sample. Utasikia ni jaribu langu, hata Ayubu alijaribiwa. Mimi ni nani nisijaribiwe? Umesikia historia ya Ayubu hapo? Sura ya kwanza tu. Sura ya kwanza tu tumesoma. Alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa na nini? Si alikuwa na mali? Si alikuwa na ng'ombe? Si ndio? Si alikuwa na vitu vingi? Wewe unyonge unaokopi kwa Ayubu upi? Majaribu na watoto wengi tena wazuri. Mmoja namfahamu mpaka anaitwa Yemima. Haleluya. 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 Una kopi yani mtumishi wa Mungu, nitakuwa kama Ayubu. Wewe Ayubu, wewe. Ayubu. Do you know Ayubu? Unamfahamu Ayubu? Anasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi aliyeitwa jina lake Ayubu, na mali nyingi na watoto wengi na jozi nyingi za ng'ombe, si ndio? Na baadaye ndio anaingizwa kwenye jaribu. Anatoka kwenye jaribu anarudishwa kwenye nafasi yake. Wewe hatujui hata kama uko kwenye jaribu au bado uko kwenye shida za nyumbani kwenu au bado uko kwenye mambo ya nyumbani kwenu, hatujui. Hata siku moja hatujakuona. Tangu tunakufahamu hali ni ile ile ya majaribu yale yale, kila siku najaribiwa, kila siku najaribiwa, tangu tunakufahamu mpaka leo. Naweza kwa Ayubu mwanzoni tumemwona alikuwa tajiri na baadaye aliweza kuangushwa na baadaye akainuliwa tena. Wewe unaiga ya Ayubu yapi? Haleluya. Kule wameanza kuelewa. Sema amina. Nilijua nyie kule ndio mna hiyo verse kwamba mtumishi wa Mungu, mimi sitaki kuwa mtu mkubwa, mimi nataka kuwa kama Ayubu. Yaani maisha yake yote anataka kuishi kama nani? Ngoja nikwambie, wewe ni mtu tofauti kabisa. Haleluya. Jina lako wala mwingine hata alianzi na A hapo. Hamna hata jina lako hata A hakuna. Hata Y haipo. Hata hiyo bu hamna. Wewe uko majaribu aliyashinda Ayubu. Ngoja nikwambie, hakuna anayeita majaribu. Nani anaita matatizo? Hata kwenye maombi yenu nani aliwahi kuomba matatizo?
Hata huyo Ayubu unayemsemea wewe aliwahi kuomba jaribu lolote lije? Alikuta tu kwamba huo ni mpango wa Mungu na shetani wamekubaliana. Wakasema hivi, twende tukamtesti nani? Ayubu. Maana shetani alisema, Ayubu yuko mcha bure. Huyu ni mzingira. Toa sasa ule. Toa ule wigo uone nitakavyomtandika kama hajakukufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaenda, ukisoma kuanzia kule 42 kwenda mbele kule, anasema kabisa kwamba baadaye Ayubu alipata vitu vyote na watoto wake walikuwa wanakula bata, walikuwa wanakula vizuri. Weekend hii kwa kaka mkubwa, weekend hii kwa kaka mdogo, weekend hii. Yani Ayubu alikuwa hana maisha kama hayo unaofikiria kwamba sijui nitumie lugha ya huku mtaani ya maji ya maji, yani kwamba umekula kidogo umenani, hamna. Ayubu alikuwa na maisha mazuri. Sasa wewe alipoingia kwenye majaribu, usitumie majaribu yale kama mfano kwamba mimi ugonjwa huu ni wa kwetu, sisi to tunaumwaga pumu, sisi ndio maskini jeuri, yani sisi yani hadi majeuri, maskini ndio majeuri eti. Haleluya. Na hao watu kanisani wasiwepo kabisa, maskini jeuri. Na kanisa liseme amina. Kanisa liseme amina. Hao watu wanaojiita maskini jeuri wasiwepo kanisani, kwa sababu Bwana amewainua. Na kama una lugha hizo, ndugu yangu, ngoja nikwambie. Kwenye Samueli wa pili sura ile 22 kuanzia mstari wa 24. Haleluya. Kuna kitu anasema pale ambacho ni cha kiroho sana. Na mimi ukiwa mtakatifu, ukijitakasa anakuwa mtakatifu kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unavyokuwa unasema kila saa tu, sisi ndio tulivyo hivi hivi, yani sisi ndio hivi hivi, hakuna kukubali udhaifu kwenye maisha yako. Watu wakuu siku zote hawawezi kukubali udhaifu kwenye maisha yao.
Amen.
Unapokuwa umekuwa kiroho, kuna matamshi unayatamka kwa mamlaka. Ukitamka kweli kabisa, unasema hili jambo linakuwa na linakuwa kweli. Unavuka kwenye hatua ya imani. Unajua imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Lakini tafsiri ya imani inasema basi imani ilikuwa na uhakika, ni bayana mambo yasiyo. Sasa kuna hatua nyingine ambayo Mungu atakupa ya kuanza kuona vitu hata kabla havijatokea. Haleluya. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, kasome mpaka ile sura ya 19. Kuna mtu mmoja anaitwa nani? Elia. Wangapi wanamfahamu Elia? Haleluya. Mmeshawahi kukutana naye wazee wa kanisa eh? Elia mmewahi kukutana naye? Ah, nilijua mmekutana naye Tegeta. Haleluya. Wanasema wamefanya nini? Wamemsoma. Kuna mtu anaitwa Elia. Nabii Elia aliwaita manabii wa Mungu bahari. Kumbe mnaujua eh?
Ndio.
Mahali popote pale ambako unaona kuna udhaifu, Mungu anaenda kujaziliza. Haleluya. Mahali ambako unaona kwamba kuna matatizo ya kiafya, Mungu anaenda kukuinua. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Siku zote Mungu anapotaka kumuinua mtu huwa anatafuta ufunuo wa kumfanya huyo mtu ainuke. Nikwambie, shetani haogopi maombi. Shetani anaogopa ufunuo unaopata kwenye maombi. Haleluya. Eh? Kwani mambo mara ngapi? Nimefunga 7 nikatoka 7 21 21 40, nimerudi 3, naenda tena 7 zingine, naona maombi ya Danieli. Na maana Mungu hapo hajajibu siku zote. Amejibu, ila umeshindwa kutafuta ufunuo ambao Mungu ameuachilia juu yako ili uweze kupenya kwenye hilo tatizo ulilonalo. Haleluya. Na wakati mwingine Mungu amezungumza na wewe kwa njia nyingi, kwa ndoto. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa watoto hapa, nikawaambia hivi, haujawahi kusikia hata mlevi tukaongea neno afu kasema ili point. Mlevi ambao unamdharau unasema utaenda motoni, sio wenzako tumeokoka wewe motoni. Lakini kuna siku ameongea point wewe mwenyewe ukasema mbona hili neno kama yuko sahihi. Haijawahi kutokea? Haijawahi kutokea? Unajua nani alimsemesha hiyo kitu? Ha? Ni sisi tu ndio tunawatenga watu. Sijasema ukitoka hapa saizi ukakusanye. Nimesema hivi, Mungu huwa ana namna ya kuwasemesha Watu. Anaweza akatumia mahubiri ya mchungaji wako. Unaona kabisa kwamba anapoachilia lile neno linagusa ndani yako, unasema hey, haleluya, kuna moto umewaka hapa, kuna kitu, hili neno limekuja kama ufunuo, ndio kitu nilichokuwa nakiwaza. Ukitoka pale shetani anakutia sahau, unaendelea kubaki vile vile. Kumbe Mungu tayari alishaliachilia jibu lako kupitia mahubiri. Unasema hili neno aliloliongea mtumishi wa Mungu ni kama limenigusa, ni kama ndio kile ambacho ninachopitia, lakini ukaliacha pale pale. Na anasema kwamba hivi mbegu zingine zilianguka kwenye kokoto, haziwezi kuzaa. Yaani wakati mtumishi wa Mungu anaachilia lile neno, wewe kipindi hicho ulikuwa uko unawaza leo tunakula nini? Malage, malage kila siku, dagaa, dagaa kila siku. Chakula kinakukosanisha Mungu. Ukitaka kuwa mtu mkubwa, wakati mwingine kaa mbali na chakula. Haleluya. Huo unafunga. Kwa sababu hata siku hizi madaktari sasa wameamua sasa watusaidie. Jamani, kwa wiki at least funga mara moja. Ndio ile Shaddai kila Jumamosi tunafunga. Kwa hiyo sio lazima mpaka uambiwe na daktari. Wakati mwingine wachungaji wako wanapokuwa wanakuambia, wanakupa mbinu za kivita. Hicho kipawa chako kitaonekana na wakuu watakufuata. Haleluya. Yusufu alikuwa gerezani. Alikuwa gerezani, ila alikuwa na upako, alikuwa na upako wa kuota ndoto na kutafsiri. Kutoka hapo tu ilimfanya akutane na mfalme akawa waziri mkuu.
Amen.
Kipawa chako kinaweza kikakupeleka viwango vingine.
Amen.
Naona kuna mtu mmoja anainuliwa kwenye ofisi yake anapelekwa viwango vingine.
Amen.
Naona promotion. Naona safari za kwenda nje. Sema leo kipawa changu.
Kipawa changu.
Ngoja nikwambie, usishangae. Usishangae. Muda wako wa kubarikiwa ni sasa.
Amen, amen, amen.
Acha kuwaza, acha kuwaza.
Amen.
Ondoka mbali na hivyo vitu.
Amen.
Hebu sogea kwa Bwana, mwambie Bwana, nimesikia kwamba kuna kipawa kinainuliwa, ya kwamba iko sadaka ikiachiliwa na moyo wangu kuna kipawa, kuna kipawa kitainuliwa.
Bwana, nimesikia kwamba kipawa kinainuliwa, ya kwamba iko sadaka ikiachiliwa na moyo wangu una kipawa, kuna kipawa
Nyosha juu, nyosha juu. Huku namwambia Bwana kipawa changu, kipawa changu. Huku namwambia Bwana kipawa changu kinaonekana. Ngoja nikwambie hicho kipawa cha biashara leo kinaenda kuonekana. Ule ukuu aliouweka ndani yako Mungu unaenda kuonekana. Amuru, amuru, amuru vitu. Haleluya. Siku moja Mungu aliniambia pendeza. Mimi nikasema sasa tunaenda kwenye msiba wa ndugu tu.
Amen.
Mungu akaniambia pendeza, vaa vizuri. Haleluya.
Amen.
Nikavaa vizuri, nimekula mchomekeo wa hatari. Alafu nikafika pale. Sasa unajua ndugu wao wanabishana eh? Sasa bibi mzaa mama alinishika mkono. Haleluya.
Amen.
Akawa amenishika mkono afu ananipitisha kwa ndugu zake. Sasa wakaanza kukejeli, wanasema huyu anafanya nini huyu? Au ndio wale tu vijana wa mtaani wanaozurura. Haleluya.
Amen.
Alafu bibi kwanza walivyoniona mpaka wanauliza maana nilikuwa nimefanya nini?
Mependeza.
Nimetoka, ndio maana wanauliza. Kwa sababu ningekuwa nimevaa hovyo hovyo wasingeuliza. Wakaanza kumuuliza anafanya nini? Akasema huyu ni mtu mkubwa sana. Ndio maana mimi bodyguard niko naye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bibi yangu mzaa mama anajivunia mimi, anasema huyu ni mtu mkubwa sana. Ha?
Amen.
Wewe unapopita kila mahali, kuna wakati mwingine unawalaumugi watu, unawalaumu bure. Yaani huyu mdogo anasalimiwa, mimi sipewi shikamoo kwa nini? Wakati mwingine wenzako shikamoo unapoangalia wanaangalia na vingine ndani. Wanatoa shikamoo za nyingine watu wameshazoea. Mwenye maamuzi ni mwenye nini? Mwenye pesa. Hata hapo tumeambiwa Ibrahimu alikuwa na nini?
Fedha na mali.
Ha? Na unajua kwamba hivyo vitu vinakujaje? Hivyo vitu kama kipawa chako hakijaonekana, utauza hizo cheni mpaka zinachakaa. Haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja mimi hapa anauza hizi nini? Anauza madini, lakini anayeuza kwa namna ya kwamba mtu wa nyota fulani Ukivaa hili dini litakupa nuru na mwanga. Waliozaliwa kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani wote wanarundikana, wanapanga foleni, wananunua. Jamaa za pesa wapi? Ana kipawa cha kuongea tu. Yaani yeye anakisema neno tu, watu wanafanya nini?
Wanaongea.
Wanafuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pokea baraka kwa jina la Yesu. Ukauone ukuu wa Mungu.
Kwa jina jingine.
Sasa hivi hapa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Ile baraka yako uliyoisubiria kwa wakati mrefu, yale maombi yako uliyoyaomba, leo Mungu anaenda kutenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamwone Mungu kwa viwango vya juu. Kamwone Mungu kwa viwango vya juu. Katika jina la Yesu. Special grace. Special grace. Kwa namna tofauti kabisa. Yes. Yes. Minyororo ikatike. Njoo. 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 Umekusudiwa na Bwana. Umekusudiwa na Bwana. Baba mbinguni, asante kwa neema yako Emmanuel. Tunaachilia mafuta ya vipawa mbalimbali katika huduma hapa El Shaddai, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea hiyo Roho Mtakatifu.
Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe,
Hakuna kama
wewe.
Katibu, tukusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe El Shaddai kanisa kuu. Asifiwe El Shaddai Morogoro. Asifiwe El Shaddai Dodoma. Karibuni sana. Mimi naitwa Hoja Hoja, ndo katibu wa El Shaddai Dodoma hapa. Niseme tu kwamba jana nilipaswa niwapokee nyinyi wageni, lakini kwa sababu ya kazi za kitaifa sikuweza kuipata nafasi hiyo. Lakini naamini kabisa timu yangu imewapokea vizuri. Si ndio eh? Lakini napenda pia kuchukua wakati huu nimshukuru Mungu kwa sababu bila yeye nisingeweza kuhudhuria hii ibada. Nilikaa nikamwomba Mungu anipe nafasi. Wenzangu wako kazini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikaomba Mungu anipe nafasi ya kuja kupokea baraka. Na kweli nimepokea baraka. Nimepokea, nasikia moyoni kwangu kwamba nimebarikiwa sana. Niseme tu karibuni tena, tufurahi. Mama nashukuru, mama askofu. Kila siku nikiona nasikia baraka sana. Sijui kama unajua mama, lakini nakupenda mama, nakupenda sana. Mungu akubariki na Mungu awabariki wageni. Kakangu Kibanda, sijui kama unanikumbuka. Nilikuona kipindi kile kule wakati Lilian na mume wake wakiwa vijana wadogo. Kweli walikuwa wadogo na mimi nilikuwa mdogo kidogo. Sasa hizi nimekuwa mkubwa zaidi, nimebongeka. Umeona? Nimebongeka. Uliniona nikiwa kasichana kidogo. Karibuni sana na mama, karibu sana. Karibuni wote, tunawapenda sana. Ningependa kumtaja kila mmoja, lakini nawapenda kwa nafasi ile ile moja. Mungu awabariki sana. Karibuni El Shaddai Dodoma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awajaze baraka nyingi. Haleluya. Mungu awajaze baraka nyingi. Lakini pia El Shaddai Temple International Dodoma tuna ibada Jumatano jioni. Kila Jumatano jioni. Jumatano jioni saa 11. Kupata nafasi njoo sogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kupata nafasi karibu. Tuna ibada kila Ijumaa saa 10 jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata nafasi karibu. Tuna ibada Jumapili. Haleluya.
Saa 4 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuna ibada kila asubuhi, sema kila asubuhi saa 11:30 asubuhi mpaka saa 1 kasorobo asubuhi. Kila siku, sema kila siku kasoro Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibu, kiwa karibu, kiwa mbali, karibu uje uombe na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema akabadilisha habari ya Hezekia, akamwongezea miaka 15 mbele. Kwa hiyo unapopata bonus ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, wewe fanya, wala usihesabu. Usiseme jana nilitoa mimi. Mimi jana si nimetoa? Nilitoa 50,000 jana. Leo tena nitoe? Wewe unapofanya kwa Bwana usimwekee mipaka. Wewe fanya ili Bwana afanye zaidi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Lakini pia tunawashukuru sana Furaha Media, Furaha TV na Furaha FM. Ndio hao ambao wanarusha matangazo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako hapo, tunawashukuru sana. Bwana awabariki sana. Haleluya. Wao wamejitoa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Wanapatikana kwenye kingamuzi cha Star Times. Star Times 118. Ukiwa na muda kaangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Azam TV wiki hii tunasoma, sema tunasoma. Furaha FM tuna kipindi kila Alhamisi na Jumamosi saa 2 usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Cha kwenye TV nitakuja kutangaza siku nyingine. Haleluya. Kwamba tuna kipindi muda gani. Huo unaangalia kidogo. Lakini mara nyingi tunaruka live. Kwa hiyo nawashukuru wote kwa namna moja ama nyingine. Haleluya. Nawashukuru sana waliotoka mikoani. Sema waliotoka mikoani. Mathayo 19 mstari wake ule wa 27 mpaka 29. Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha vitu vyetu vya muhimu tumekufata, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninakutamkia ukapate mara 100 kwa jina la Yesu. Umeacha mke wako, umeacha mme wako, umeacha watoto, umeacha kazi, umefunga biashara yako, umepaki bodaboda yako ndani, umeachana na mambo mengine ukasema namfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamesema niko busy? Haleluya. Bwana akakuzidishe mara 100 kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukazidi mara 100 ukafanikiwe na kusukwasukwa. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Ukapate kibali kikubwa. Haleluya. Basi naomba nitoe nafasi tuwasikie baadhi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Naomba nitoe nafasi kwa ajili ya shuhuda. Mchungaji Enidi, karibu. Karibu kwa ajili ya shuhuda. Bwana akubariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mshuhudie Bwana. Jambo lolote ambalo amekutendea zuri likakugusa, kubwa au la kawaida, sio mshuhudie Bwana.
Nijibu kwa wakati na
Shuhuda zinajenga na wengine ambao watasikia zitawainua kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mshuhudie Bwana.
Amen.
Shuhudie ili kusudi afanye na jingine, kwa sababu atajua kwamba akikupa kitu unakiachilia na wengine wanapokea, wanaendelea kumtukuza yeye. Shuhudie Bwana. Karibu.
Asante sana mchungaji kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mimi nakuja kushuhudia jambo moja ambalo nataka niseme kwamba tumwamini Mungu. Zaidi ya Mungu hatuna mwingine. Nasema hivi kwa sababu kuna binti moja ameolewa. Alipoenda kuolewa alimkuta mwenzake pale. Toka ameolewa ana miaka 15 hajapata mtoto wala ujauzito wala kuharibu. Mwaka huu mwezi wa pili nilikuta Mungu ananiambia niseme naye. Kwa hiyo nikampigia simu, nikamwambia unaendeleaje? Naendelea vizuri. Nikamwambia nataka nikuombee mwakani unyonyeshe mtoto wako. Akacheka. Nikamwambia wewe kubali au katae. Akasema nimekubali, lakini ngoja kwanza nitakwambia. Mimi nikakata simu. Baada ya siku mbili akanipigia. Akasema ulisemaje siku ile? Nikamwambia Mimi nilikuwa nasema kwamba kama nataka mtoto ukubali, mwakani unyonyeshe mtoto wako. Akasema wenzako wala sio rahisi. Wewe angalia miaka niliyokaa mpaka leo, hata mimba ya kuharibu hamna. Nikamwamini, nikamwambia lakini Mungu namwamini? Akasema namwamini. Lakini kwangu mimi nilishakata tamaa, alafu nikamwambia Mungu kilichobaki, alikuwa mwembamba kama mimi, wewe nipe mwili. Ndio maana nimenenepa kama unavyoniona, na amenenepa kweli kweli. Nikamwambia sawa, mimi naomba mwakani unyonyeshe mtoto wako. Akacheka. Nikamuuliza uko wapi? Niko nyumbani. Nikamwambia hebu shika mkono wako chini ya kitovu. Akasema ah, lakini bwana wewe kazi yako utani utani. Nikamwambia nina utani, lakini kwa hilo nataka mwakani unyonyeshe mtoto wako. Umekaa? Akasema nimekaa. Nikamwombea, nikamwombea, nikatamka maneno fulani, yeye ndo anajua. Nikamwambia sema amina, akasema amina. Ni mwezi wa pili huu. Basi baada ya hapo akasema sawa bwana, wewe uje kumwona mtoto wangu. Nikamwambia asante sana kwa hilo tu, nakushukuru. Jana jioni amenipigia kwamba ana miezi miwili hajaona siku zake. Kwa hiyo naamini kwamba mwakani ananyonyesha mtoto wake kama nilivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kazi ulionayo inakuchelewesha. Na wakati huo ilikuwa nikamshirikisha kama mambo mawili. Kwa mke wangu alikuwa anaenda chuo na mimi nilikuwa na safari ya kwenda. Akanambia mke wako atakwenda shule na wewe mwenyewe utaenda Israel. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ile safari nikafanikiwa kwenda Israel na mke wangu akaanza masomo ya chuo kikuu mwaka 2018 na akawa amemaliza. Lakini kuna kitu aliniambia nabii, kuna kitu fulani kitatokea, lakini usiondoke hapo mpaka uje uondoke na kundi. Ikaja ikatokea, nikaja nikampigia simu nikamwambia, akasema endelea kuomba. Basi nilimpigia mama mwezi wa 7, nafikiri si wa 7 kama wa 6 hivi, nikawa namueleza baba aliniambia hichi kitu, afu hichi kitu hata kabla hajafariki nikawa nimemueleza kilitokea. Mama akasema ngoja nikuunganishe na Nabii Lili. Basi nikaja akanipa namba mama, nikampigia kwa mwezi kuja mwezi wa 7. Nikampigia nikamweleza, akanambia ngoja tuliombee hiyo. Nikaja akasema nipigie Jumapili tarehe 4, ilikuwa mwezi wa 7. Nikampigia. Akasema kwamba naona kwamba huduma yako bado ipo. Basi tukaendelea kuomba kuomba kuomba. Katikati hapa sikuwepo, nilikuwa nipo Mkuranga kwenye shule za huduma. Niliporudi baada ya siku mbili tatu, nabii akawa amenitumia ujumbe, naomba ujiandae kwa ajili ya tarehe 9. Baadaye akanitumia akasema jiandae tarehe 16. Kwa hiyo mimi namshuhudia Mungu kwamba kile alichonitamkia nabii mwaka 2018 leo kimetimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kama alivyosema MC wetu hapa, hakuna kwa Mungu msiwezekana. Yote yanafanyaje?
Yanawezekana.
Yanawezekana. Kwa kama alivyosema Apostle nabii wakati anaombea taenda kuvuna watu, hiyo taenda kuvuna kweli.
Amen.
Taenda kuvuna. Kwa nakushukuru sana na mtume pamoja na nabii pamoja na bishop pamoja na wachungaji wote wa kanisa El Shaddai pamoja na wahudumu wote, mashemasi, waumini wenzangu.
Amen.
Basi tuendelee kuomba hapa Dodoma paendelee kukua zaidi. Kama jana tulipata unabii kupitia kwa mchungaji alisema kwamba nabii Dodoma ipigwe injili.
Umeona, tutakapokuja wakati mwingine tusiwe kama tulivyo, maana hapa tuwe tumeshajaza na kanisa leo limekwisha. Ikiwezekana mpaka ifikapo mwakani mwezi kama huu, hii kanisa leo limewezekwa na madirisha limekawa limewekwa.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Nisichukue muda sana. Bwana Yesu awabariki sana na muendelee kudumu katika Bwana. Amina.
Mimi napenda kutoa shuhuda ya siku ya tarehe 9, ilikuwa siku ya Jumapili. Wakati natoka ibada ilivyoisha, nikaingia kumuomba mama damu ya Yesu. Ila ndani ya moyo wangu nikasema kabla sijatoka pale kwa mama, naomba nionane na nabii, sitamwambia chochote ila nimshike tu mkono kwa hitaji ambalo nilikuwa nahitaji. Katika kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuhusiana na mwanangu, alipewa suspension shuleni, alizuiwa mwezi wa 6 kufanya mtihani, na mwezi wa 11 akataka kukata, yani sema alikataliwa mwezi wa 11 kufanya mtihani. Ndio kitu kilichonifanya niende kuonana na mama. Ila kabla ya Jumapili nionana na mama siku ya Jumamosi, nikamuelezea, akamwambia Jumapili leo damu ya Yesu sina. Kwa hiyo Jumapili nikaenda kuchukua damu ya Yesu, ila ndani ya moyo wangu nikasema lazima nionane na nabii nimshike mkono kuhusiana na mwanangu. Kweli nimeenda nikapewa damu ya Yesu. Wakati natoka nikakutana na nabii, ndo anakuja madhabahuni. Alikuwa ametoka tu mara moja. Nikamshika mkono, akauliza kwani kuna nini? Akamwambia nimependa tu kushika mkono. Akaniambia hitaji ambalo ulihitaji wewe liende likafanyikiwe. Na kweli lilifanyikiwa. Baada ya mwanangu kutaka kufukuzwa shule, nimeenda kudai barua kufukuzwa shule, nikataliwa. Matokeo ya siku mwanangu akafanya mtihani wa form 2 kamaliza Ijumaa.
Kwanza mimi nianze kwa ushuhuda kwamba nitasoma neno dogo tu kwenye Mithali 22 kuanzia mstari wa 3. Hii kazi lakini kwa kweli mimi nasoma tu. Mtume na nabii watakuja kufafanua kwa sababu niliambiwa tu, nashangaa hebu soma hii neno. Neno linasema hivi, Mithali 22 kuanzia mstari wa 3, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Nayo ni uzima. Miba na mitego huwa katika njia ya mashupavu. Miba na mitego huwa katika, yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo. Alafu anamalizia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mwisho wa kunukuu. Sasa nadhani tunajua wote kwamba tunapita kama nchi katika kipindi kigumu. Mimi nilipopata ujumbe wa nabii kuja hapa, niliona ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu ya hiki ambacho kinapita sasa hivi katika nchi yetu. Nimewaona ndugu zangu watoto wetu wanaimba kwaya kwa furaha, kwa furaha. Sijui kama mnafahamu kwamba mkono wa Mungu upo kwa watoto wa El Shaddai.
Amen.
Kuna watu wanashindwa kusali Jumapili, wana vilio, wamepoteza ndugu, wamefariki. Mimi nabii aliponiambia ujumbe nikasema hivi naweza kweli? Kuja na hali yote ngumu, nikaona Mungu amenitendea kwa namna ya ajabu sana na nimeweza kufika. Nikasema kwa namna ya pekee namshuhudia Mungu kwamba kile ambacho kimenigusa mimi kimewagusa ndugu zangu wote wa El Shaddai, familia yote ya El Shaddai. Tumeguswa na baraka kwa sababu wazazi wetu wa kiroho hawa na wazazi wetu wa kimwili wametulea katika njia impasayo Bwana. Ndio maana leo tunaweza kufika hapa tukashangilia. Yako makanisa ya wenzetu, wiki ya pili ya tatu watu waende kanisani, wanaomboleza. Nilikuwa naangalia wale watoto pale, ndio wengi wa umri wao wamelala katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo hii kazi inayofanywa na watumishi wetu, wakati mwingine Mungu nadhani anapoinua watumishi vijana kwa namna ile aliposema Yeremia, nabii Yeremia, kama Bwana mimi ni mtoto mdogo siwezi. Nilisema kuhusu Apostle Philemon kama alikuwa mdogo, Alikuwa mdogo sana. Bado ni mdogo mpaka leo. Mimi namuona kwa namna ambavyo nilimuona Mwalimu Christopher Mwakasege mwaka 84, 85, 86. Apostle niliyemuona hapa leo, nimeshangazwa na upako wa Mungu ndani yake. Yaani nikasema Mungu unatufundisha kwamba kweli unawajua watu wako toka matumboni mwa mama zao.
Amen.
Kwa hiyo huo ndio ushuhuda wangu mimi kwamba japo umetendwa si moja kwa moja kwangu, lakini nimeona ukitendwa katika madhabahu ya Siloam ya El Shaddai ambayo iliokoa maisha yangu na leo inanijenga katika hatua ya pili ngumu zaidi na ya kufikirisha zaidi. Huyu binti mdogo nabii, mama nilipomwambia nimeona binti mmoja anaimba pale kwa namna ya ajabu, mama akaniambia yule ni binti yangu. Nikasema yule ni binti yako, mimi sikujua. Akasema huwezi kuamini. Akitoka pale kwenye jukwaa hawezi kuzungumza. Ni mtu asiyeweza kuzungumza. Tazameni leo anachofanya hapa. Lakini sasa ninachosema sisemi, nasema kwa ushuhuda wangu mimi. Mmeona nimesema hapa, nimechangia kwaya. Huyu nabii amenishangaza. Amekuwa analala usiku wakati mwingine from nowhere ananitumia ujumbe. Bwana ananiambia hiki na hiki na hiki na hiki. Hata hizi fedha ambazo nimetoa hapa zinatokana na unabii wake. Anasema Bwana amenigusa usiku kakaangu, kaniambia hiki na hiki na hiki, utafanikiwa kesho au kesho kutwa. Sasa dada yangu, kipindi hiki cha uchaguzi tumekaa, kazi sina, nimestaafu, niko nyumbani, siku mbili naambiwa umepewa kazi mahususi, chukua hiki nenda. Kwa hiyo nimekuja hapa kumrudishia Mungu shukrani na ushuhuda wangu kwamba kama si madhabahu hii wala nisingekuwepo hapa leo. Sasa namalizia kwa kusema ambalo ni mwisho katika ushuhuda. Nimemsikia nabii anasema kuna vitu tunajifunza kwa baba zetu. Baba alikuwa anatuambia kitu kimoja, baba Nabii Bruno Kinunda anasema umetuambia 900,000 ni kutengeneza ile moja na 400,000 kupandisha. Angetupa kazi jamani, sasa basi kila mmoja basi atengeneze moja anaye wale wanaoweza. Sijui hajasema ni nguzo ngapi. Nguzo 8. Mimi najitoa kutengeneza nguzo moja.
Amen.
Kwa maana ya ukamilifu wa 900,000 na 400,000. Namshukuru na nitaomba Mungu nikirudi Dar es Salaam kesho, kesho kutwa nitawasiliana na mtume na nabii kumwomba Mungu aniwezeshe ili na mimi nichangie moja ya nguzo ambazo zinajengwa. Kwa mfano ule ule ambao mama yetu hapa Bishop na Nabii Kinunda alitushirikisha wakati ule, unachukua madirisha mawili, unachukua milango miwili. Leo hii tukiingia pale kanisani wote tuna faraja. Nadhani hata hapa, naamini kwa dhati, hata hapa Mungu atatenda kwa namna hiyo hiyo ambayo tunatoa ushuhuda hapa, kwa sababu yumkini tunaona matendo makuu ya Mungu kupitia madhabahu ya El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imenibidi nirudi tena kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo makubwa ambayo Mungu anatufanyia kwenye huduma hii ya El Shaddai. Nakumbuka kwanza kabisa, angalia kanisa lilivyojengwa ni tofali za kulala, kuna lililosimama toka chini mpaka juu. Ilivyokuwa hivyo na Dar es Salaam ni hivyo hivyo. Sasa nilikuwa nataka nitoe shuhuda moja. Mimi nilikuja na mafundi kutoka Dar es Salaam kwanza kuchimba msingi wa hilo kanisa. Baada ya kuchimba tumefika kama robo tatu. Mimi nikaanza kujisikia vibaya. Yaani ile hali ilikuwa ni mbaya kiasi kwamba nilikuwa sijielewi. Nikaenda nilikofikia nikalala, nikajisikia hali sio nzuri. Nikampigia baba simu nikamwambia, "See, hali yangu sio nzuri kabisa, yani sijisikii, yani sijioni." Akasema, "Unasemaje?" Nikarudia. Akasema, "Subiri kidogo." Dakika mbili akanipigia akasema, "Hebu ondoka hapo ulipojitahidi. Nenda pale wanapochimba msingi, utakuta mti wa muhogo wameusimamisha ambao ulikatwa umesimamisha. Alafu kautoe ule mti." Niliondoka pale na pepesuka, yani nasema nitafika kweli, nitafika kweli, nikafika kweli kucheki hivi nikaona ule mti. Sikuongea na mafundi, nikaja kutoa ule mti nikautupa.
Baada ya kutoka nikakuta kama mzigo unatoka kwenye mwili. Natoka saa hii nikawa mzima mpaka siku ya leo. Pili, nataka kuwaambia kwamba Mungu El Shaddai alichagua kwamba ni kanisa la kinabii. Baada ya kutoka yeye alichukua unabii nadhani karibu kama miaka 60 kasoro alipochukua huduma. Lakini alivyoondoka Mungu, mimi nilimuuliza Mungu, sasa kuna maana gani kuanzisha huduma ya kinabii alafu leo unamuondoa? Inakuwaje sasa huduma hiyo? Nikawa nimeumia sana. Lakini hakunijibu kwa muda huo. Baadaye alinijibu, nikawa sielewi kabisa. Amekuja kumrudishia binti yake ambaye ni mtoto mdogo sasa kuliko alivyokuwa baba. Ninaamini Mungu ana kitu katika huduma yetu ya El Shaddai, na Mungu tunaye muda wote, na tuamini Mungu yupo anafanya kitu. Tuendelee kuombeana ili Mungu aendelee kukaa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ilikusudiwa katika ratiba za mbingu. Na mbingu yako ikatoa kibali, ikaagiza majeshi ya malaika kuja kukaa pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako. Baba mbinguni, kuna watu wameinuliwa leo, kuna watu vipawa vyao vimeinuliwa, vinaenda kuonekana. Kuna watu umewaandalia madaraja ya kuwapandisha, lakini pia Baba mbinguni, kuna watu wametoa sadaka kwa ajili ya ujenzi, lakini walikula keki hii tu kama ishara ya kwamba ni zawadi kutoka kwako, ila wamefanya kwako. Na kila mmoja aliyepreji mahali hapa amepreji pakubwa sana. Na mimi nawaombea Baba wa mbinguni wanapoondoka, wengine watakuwa safarini kurudi walikotoka, wengine watakuwepo hapa. Baba wa mbinguni, wote walinde. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 umesema wako malaika ambao wanatumika pamoja na sisi. Na bahati nzuri leo kila mmoja amekuja na malaika yake amekuja, na wale malaika wanaotumika nao wamekuja. Kwa hiyo leo kulikuwa na ugeni mzito sana. Saa hii Baba mbinguni, kila mmoja anapopiga hatua ya kwenda kule ambako amekusudiwa kwenda, Baba mbinguni, ikafanyike baraka katika maisha yao. Ukawakumbuke wao na vizazi vyao, ikawa historia katika kila kizazi kitakachozaliwa katika hii dunia. Baba mbinguni, wanaobeba mimba matumbo yao wasipoteze mimba hizo, ili waje kushuhudia yale ambayo uliwaahidi baba zao na mama zao. Kwa kuwa wewe Mungu wetu umekuwa nasi leo, tunakupa sifa na utukufu. Watazame watu wote wa mahali hapa watakapoondoka, ile nguvu ambayo inayotenda kazi ndani yao, kama sema Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20, ikafanye kazi ndani yao. Na kwa sababu ndio bosi katika ulimwengu wa roho, imeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari ule wa 21 kwamba umepewa mamlaka zote ziko chini yako, na kwa jina lako, kama Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 walivyosema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Na hivi leo Baba wa mbinguni, watumishi wako wamekuja kwa sababu wanalipenda jina lako Yesu, kwa sababu ndio jina linalopita majina yote, na kwa sababu kwa jina lako tumeokolewa, basi Baba wa mbinguni, jina lako likawe ngao ya watumishi wa Mungu kila watakakokwenda, jina lako atakapolitaja kwenye vinywa vyao likatende maajabu. Hata kama ikitokea watumishi wa Mungu hawapo, lakini imetokea huyu mtumishi wa Mungu aliyoko hapa yupo, si wa kanisa hilo wala si wa huduma hiyo, atakapoomba Baba wa mbinguni, malaika wakafanya naye kazi ili iweze kufunguliwa, na sifa na utukufu viwe kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, tuseme amen.
Yale mapito, mapito, yale maudhi, maudhi, yale mapito, mapito, yale maumivu, maumivu, yale mateso, mateso, yale mateso, mateso ya mwaka jana, hata ya jana, ya mwaka juzi, hata ya juzi, yale mapito, mapito, yale maumivu, maumivu ya mwaka jana, ya jana, ya mwaka juzi, hata ya juzi, ni urejesho,